Si kinywaji cha kawaida tu, bali hadithi ya karne nyingi, harufu yenye kuchochea hisia kwa karne sasa. Karibu katika Jamvi la Pwani. Hii leo tuangazie tamaduni ya unywaji wa kahawa hapa eneo la Pwani. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Tofauti na vinywaji vingine, kahawa ni kinywaji chenye simulizi iliyounganisha vizazi mbalimbali kutoka na asili yake iliyotokana na kumea katika milima ya Ethiopia na kisha baadaye kusafirishwa hadi Yemen. Katika pwani mwa Kenya, kahawa ilipenya kupitia kwa biashara ya Bahari Hindi, hasa kupitia Waarabu wa Kiwaajemi waliokuwa wakifanya biashara na wakazi wa pwani karne nyingi zilizopita. Kwa sababu hiyo, kunywa kahawa kumejikita katika maisha ya kila siku ya watu wa pwani.
Hii kahawa haswa imetokana na jina la Kiarabu gahwa. Hii kahawa imetokana na Waarabu, si kwengine, kwa sababu hichi ni kinywaji cha Waarabu, ndio walikuwa wakipika hii kahawa ndani ya hii miji yetu. Kahawa yenyewe huliwa kistaarabu, ikiwa kikombe saizi ni hii, si zaidi ya hivi.
Kahawa inajulikana kuwa katika aina mbili kuu, kahawa tungu na kahawa tamu, ambapo hupikwa kwa kuchanganywa kwa viungo vya asili vya chai.
Kuna kahawa chungu na kuna kahawa tamu. Kahawa chungu ni ile buni peke yake, yani haitiwi sukari, haitiwi chochote. Hii kahawa tamu hii yatiwa tangawizi, yatiwa iliki, yatiwa mdalasini, yachemshwa. Sasa hii yani huwa haitiwi kahawa, yani ni kama masemaje, kama remedy tu vile ya kunywa kuchangamsha mwili. Lakini tofauti ya kahawa ziko nyingi. Kisha kuna kahawa nyingine ni ya mint pia.
Kahawa siyo tu kinywaji, imekuwa sehemu ya kitambulisho cha utamaduni wa pwani. Watu hukutana vibarazani, sokoni, mikahawani au nyumbani, wakishirikiana kikombe cha kahawa huku wakibadilishana mawazo, kujadili siasa, biashara au mambo ya kifamilia. Hali iliyoleta suluhu kwa kila jambo na pia huleta mshikamano wa kijamii.
Hii kahawa ina faida ya kufanya watu wanakusanyika pamoja, wanazungumza mambo ya mabiashara na mambo tofauti tofauti ambayo yakusanya watu. Kama hapa Mnazi Mmoja leo sisi tumeketi hapa, tunapata faida mbili. Ya kwanza ni kunywa kahawa ikiwa kila mtu roho yake imetulia. Ya pili ni kuangalia bahari, inatuliza roho yako.
Tuseme sana sana nikija hapa kama nina dhiki zangu ama ninakuja na mwenzangu na yeye ana dhiki zake, twazizungumzia zile dhiki, yani ile stress ile tunaopitia, kama mambo ya watoto, kama mambo ya ndoa, kama mambo ya familia, kama ni mambo ya politics, jambo lolote huwa twazungumza over a cup of coffee.
Hii ni kama tuseme kinywaji ambacho kinawafurahisha, na mara nyingi pia wanakuja wanaburudika huku, wanapenda, wanakunywa wenyewe, wana enjoy na bahari. Ndio hivyo, kila siku tunashukuru tuna biashara zetu.
Unywaji wa kahawa pia huchukuliwa kama njia ya kupumzisha akili na kuondoa mawazo ya siku ndefu. Harufu yake tamu na ladha yake ya kipekee huwapa watu utulivu wa fikra, huku wengine wakiamini kwamba kahawa huwapa nguvu zaidi, huwachangamsha na umakini huzidi kazini.
Kahawa hainywiwi tu kwa kupitisha kiasi, kwa sababu ina madhara. Ukiinywa kwa kipimo, ina faida, inaendesha moyo wako vizuri, inapampu damu yako inatembea vizuri, inakufanya we mwenyewe inakuwa una utulivu. Hakuna mtu ambaye aweza kunywa kahawa akatoka mbio kama mwenye pepo, isipokuwa hii kitu inakutuliza.
Health wise, yani ukiinywa nyingi si nzuri, kwa sababu ni tu, yani ni caffeine. So caffeine ukiinywa sana, yani yakufanya wakosa usingizi, ushaelewa? Sasa kahawa ataka unywe kidogo na kwa wakati, yani si wakati wowote. Na usipende sana kunywa kahawa ikiwa bado hujakula chakula. Ukila chakula ndo kisha weza ukanywa kahawa kikombe kidogo basi.
Kwa uwepo wa kemikali aina ya kafeini iliyomo ndani ya kahawa inayochochea mfumo wa fahamu, kahawa imetajwa kuwa tiba ya maradhi ya kichwa, kwani husaidia kupunguza maumivu ya kichwa kwa kubana mishipa ya damu kwenye ubongo na kuongeza umakinifu zaidi akilini.
It makes you alert. Kama uko unasikia usingizi, wajua sisi tukifanya kazi usiku lazima upige kahawa kujiamsha, kuwa alert.
Kama utakusoma.
Fanya kahawa na kila kitu, tukiwa kwenye sherehe lazima kahawa, tukiwa kwenye harusi, tukiwa kwenye maulidi, tukiwa matangani, kahawa yani haikosekani. Hata baada ya chakula pia ni lazima utakunywa kahawa yani. Yani kahawa iko katika mila.
Kahawa yanuiwa kwa wakati, ni asubuhi watu wakishaamka inanywiwa tena, wengine wanakunwa baada ya kumaliza kula. Na sana sisi tunatumia Waislamu kwenye maharusi yetu, kahawa yanuiwa na halua kwenye misikiti au kukifiliwa inaliwa na tende.
Utamaduni wa kahawa pwani ya Kenya umebeba historia, heshima na mshikamano wa kijamii. Ni kinywaji kinachobeba simulizi za mababu na pia kuwa chanzo cha kipato kwa jamii. Kahawa sio kinywaji tu, bali urithi wa kipekee wa pwani unaoendelea kuunganisha vizazi hadi wa leo. Kahawa si kinywaji cha kuamsha usingizi tu, bali ni kiungo cha historia kwa miaka na mikaka. Kufikia hapo sina budi la kulikunja jamvi la Pwani. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan.